Green Online.
Niseme tu Temeke kuna mambo mengi mazuri ambayo tumejifunza kwenu. Kwanza ni uwezo mkubwa wa nyinyi kujitegemea nyinyi kama nyinyi. Ukiona una watoto alafu mtoto mmoja anafanya shughuli zake za kutafuta kipato chake bila kukusumbua mzazi, mzazi yeyote huwa anafarijika akisema nina mtoto, hata kama leo nikidondoka, huyu ana uwezo kuangalia ndugu zake. Niseme Temeke uwezo wa kujitegemea ni mkubwa sana. CCM oye! Lakini tumepitia miradi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Temeke chini ya manispaa ya Temeke, chini ya meya na DC na mkurugenzi na uongozi mzima manispaa ya Temeke, mmefanya kazi nzuri mno. Tumepita tumeona hospitali zilizojengwa, hospitali nzuri sana. Tumepita tumeona ujenzi wa mashule, tumepita tumeona kwenye upande wa barabara, tumepita tumeona mambo mengi, lakini kubwa kabisa ambalo la kipekee watu wa Temeke mnapaswa kupewa pongezi kubwa sana ni kwenye swala zima la usafi wa mazingira. Wilaya hii ndio inaongoza kwa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kila sehemu tuliyokuwa tunapita, hata ukikuta taka unakuta taka zimekusanywa, zimepangwa, unaona kabisa hizo wakati wote zitachukuliwa. Kwa hiyo kwenye swala la usafi tumejifunza, na hata tumekuwa Kinondoni tumewaambia kwamba kuna umuhimu wa kujifunza Temeke. Tulipokuwa Kigamboni tumewaambia, Ilala, Ubungo tumewaambia kuna umuhimu wa kujifunza Temeke. Temeke, hongereni sana, mnafanya vizuri na mnaendelea kuwa na nguvu. Swala jingine kubwa ambalo ningependa nizungumzie kwenye uongozi, uongozi ni uadilifu. Uongozi ni uadilifu. Wengi tumekuwa tukitafuta nafasi za uongozi kwa dhamira ya kwamba nikifika pale nitafanya mambo yangu. CCM oye! Hapo kidogo panauma, lakini tutafika. Uongozi ni uadilifu. Uadilifu ni tabia. Uadilifu ni tabia. Kwa hiyo tunapozungumzia uadilifu na uaminifu kwenye uongozi ni jambo la msingi sana. Unapokuwa mwadilifu na mwaminifu, wale unaoongoza kwanza wanakuwa na imani na wewe. Wale unaoongoza, unapokuwa mwaminifu na mwadilifu, wale unaoongoza wanajenga imani kubwa na wewe kwamba tunaye kiongozi anayetuongoza ni kiongozi msafi, kiongozi mwaminifu, kiongozi mwadilifu. Lakini hii imekuwa changamoto kubwa sana. Na source kubwa ya hiyo uaminifu na uadilifu, Mstahiki Meya, nilikuwa kule mwenyekiti wa tawi pale nilipokuwa natoka, tuna vitega uchumi. Tuna vitega uchumi wa kutosha. Tuna frame kama 30. Na income yetu kwa kipindi kile kabla kamati haijapita kufanya mabadiliko ya mikataba hii mipya, wastani tulikuwa tukosi milioni 2 kwa mwezi. Kwa hiyo katika Chama cha Mapinduzi ukiangalia sehemu zenye mali za chama, uaminifu na uadilifu ni changamoto kubwa sana. Uaminifu na uadilifu ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mtu anakuwa pale si kwa lengo la kusaidia chama, yuko pale kwa ajili ya lengo ya kukifilisi chama. Mtu atakuwa bwana, mimi nagombea bwana, mimi nataka pale, nikiwa pale bwana, mimi nakwambia pale, mimi nikiwa kiongozi wa pale, lengo ni nini? Sasa bwana, mimi pale, unapima mtu maono yake katika kugombea ile nafasi. Hasemi kwamba nataka niende nikawatumikie wanachama, nikakisaidie chama. Anasema bwana, mimi nikifika pale ile miradi CCM oye, ile miradi. Sasa kiongozi kama huyo akiwa na mtazamo huo, Kwa sababu yeye amegombea nafasi sio kukisaidia chama na kwenda kuwatumikia wanachama Chama cha Mapinduzi. Anasema bwana, mimi nagombea hii nafasi, nikipata pale ile miradi pale, ile miradi pale nifanye nini? Ya kwake? Miradi si ya kwake. Kwa hiyo hii nayo inapelekea wakati mwingine inaleta matatizo na migogoro kwenye chama. Kuna sehemu zingine unafika sehemu unakuta katika vitega vya uchumi vya chama. Lakini sasa hivi nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, anastahili pongezi kwa mfumo aliouleta katika kuhakiki mali za chama. Utapunguza kero na migogoro kwa asilimia kubwa sana ndani ya chama, kwa sababu tulifikia wakati kwenye frame zetu hizi za chama unakuta sehemu kuna bucha, bucha ya samaki, si bucha ya ng'ombe, nyama ya ng'ombe. Anafika kiongozi anasema nikatie kilo 2 za mahindi, tutalipana huko kwenye nini? Kwenye kodi. Leo katibu anakaa au mwenyekiti au nani anasema leo bwana naona kuna samaki. Anaenda kwenye frame pale, bwana hebu nipimie kilo 2 za samaki. Bwana sasa hivi andaa wewe hii kule. Sasa huyu kiongozi yuko kusaidia chama au yuko kusaidia familia yake? Ndio viongozi tunawataka kwenye chama hiki. Mnanielewa? Lakini CCM oye! Miongoni mwenu wapo wanaosema nikatie nyama kilo 3? Wapo. Sasa kwa utaratibu wa mwenyekiti wetu wa taifa, wale watakuendelea na utaratibu huo wa kusema nikatie kilo 2 za nyama tutalipana kwenye kodi ya chama, mtaingia kwenye matatizo. Nasema hapa mwenyekiti wa wilaya, kuna watu tumeanza nao safari, lakini huenda tusimalize nao safari. Na unaweza usimalize safari yako kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu na kutokuwa mwadilifu. Ukiwa mwaminifu, mwadilifu na unafanya kazi za chama, kwa nini usimalize miaka yako mitano? Labda tu Mwenyezi Mungu achukue uhai wako. Lakini nasema hivi, wale kama waliokuwepo, kwa sababu bwana wewe nipe kilo 2 za samaki, hela kwenye kodi ile ya chama, basi kwa kipindi hiki mtakuwa kwenye matatizo. Mimi niwaombe sana, niwaombe sana kwamba tuwe walinzi wazuri wa mali za chama, tukisaidie chama chetu, na tunapofika kwenye wakati wa uchaguzi basi tuwe kweli msaada ndani ya chama.
Green Online.